Kaa na mimi bwana Mapesa. Nitakupa chochote utachokitaka mama. Umesikia? Sinaongea na wewe. Acha na mjinga mjinga huyu. Huyu kapuku ananuka shombo. Eh? Afu wewe. Nishakwambia sitaki uwe na huyu mwanamke. Eh? Natembea na roho yako mikononi muda wote. Naweza nikakufinyaga finyanga kama udongo. Angalia maisha yako sana. Nakufanya kitu mbaya ambayo huwezi kuisahau ndani ya maisha yako. Hata ukiwa chini ya kaburi.
Kuna mtu mmoja anaitwa Hashim. Aisee, ananikosesha amani. Yaani ananikosesha amani kabisa, ndio sababu mimi kukuita hapa, labda unishauri.
Aisee, yule jamaa ni katili. Baby, what's going on here?
Amekuja kuomba kazi na lazima nimpe kazi wakati ana mimba. Naomba ondoke. Ondoka basi, naomba ondoke. Sishakwambia ondoka.
Hashim,
Naomba uondoke.
yaani unanipa mimba na unaniita mfanya kazi kweli?
What? Hashim?
Baby mwongo huyu.
Hawezi kuogopa kwamba kuna hajaona watu wengine. Afu Hashim? She call your name, man.
Baby sikia. Huyu atakuwa amerongi namba. Nyumba ya jirani pale kaja kwenye nyumba yangu hapa. Mwongo. Naomba uondoke.
Ila anakujua jina lako.
Sasa si majina yako.
Sio Hashim unatuchukulia sisi wanawake kama toys, unaweza ukapewa vyovyote unavyotaka.
Sio hivyo baby bana. Huyu ni mimba ni ya kwake, wala mimba sio ya kwangu na ndio maana iko kwenye tumbo lake. Naomba ondoke basi. Nitolee vilio hapa kwangu bana.
Ndio kulia, kufukuzana, kuwagalagala.
Analia sana shida. Ana shida kwani umuona na mimba na shida anataka asaidiwe kazi. Ah, ondoka basi.
Ya kutokupokea simu yangu.
Naomba ondoke. Sikia, huu muziki ni mwingine bana, naomba ondoke.
Mziki mwingine unamaanisha nini?
Issue ya mtu mwingine bana, baby haikuhusu bana, naomba ondoke.
Hainihusu nini? Namuona mwanamke mwingine hapo mbele yangu afu na mimba.
Sikia, naomba usinizingue, umesikia? Usinizingue. Na kama unataka kuondoka nenda.
Hashim, you're the bastard.
Eh? Kwa sababu yani aisee, Hashim ananisumbua. Yaani sina amani sasa hivi na mpenzi wangu. Yaani mambo ovyo ovyo, ukiendia hata nimeshindwa kutoka, ukimkuta klabu, yaani ndio shida. Aisee, mimi sipendi kumuona Wajia akipata shida. Yaani sipendi. Sasa naona kama Hashim sijui kani, yaani sijui imekuwaje aisee yule mbaba. Mimi simpendi unajua.
Hakuna njia nyingine zaidi ya wewe na Wajina mfunge ndoa. Unajua nyewe mkifunga ndoa mikono ya sheria itakuwa inawalinda. Ila mkiwa wapenzi,
Sikiza nikwambie Nelly. So unaona hicho unachokizungumza? Yaani mimi nakitamani hata kesho kwa wajei wangu. Yaani nakitamani sijui nikwambieje. Lakini sasa unafikiri ndo tutafunga ndoa kwa haraka hivi? Kwa sababu tu ya mtu jamani, kweli?
yaani hakuna njia nyingine kabisa. Yaani wewe kuokoa mapenzi yenu na familia yenu ni nyewe wawili kufunga ndoa. Otherwise, mami, there is no way.
Yaani unajua yule baba sijui ana matatizo gani. Yaani akiniona niko na wajei, yaani ndo anachanganyikiwa. Hivi ninavyokuambia saizi wajei naona atakuwa kwao yupo ndani. Yaani hata muda wa kutembea hana. Niambie baby.
Baby,
Yeah.
yani ndoa ni kama alama za vidole, kila mtu anaza kwake. Sipati picha siku yetu ya ndoa itakuwaje.
Kwanza nimefurahi baby. Sijui itakuwaje. Hiyo ni kumwachia Mungu. Aisee wanaitamani na wao siku hiyo. Na rafiki yangu yule Nelly kaniletea hiyo zawadi hiyo baby. Sitaki kukwambia lakini. Yaani sitaki kukwambia kabisa kwa sababu amesema anataka iwe surprise siku hiyo. Aisee, sijui itakuwaje. Mwenyewe naitamani baby.
Yeah, na itakuwa event kubwa kubwa mno, yani itakuwa event ambayo haijawahi kutokea. Unajua kwa sababu gani? Nimepata meneja mpya, kwa hiyo atakuwa anasimamia kazi zangu za sanaa, na hii itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitasababisha mimi nitimize malengo yangu. Lakini kikubwa zaidi, siku yetu ya ndoa atakuwepo, na amenipromise kwamba baada ya ndoa yetu tukamilika, tutahamia South Africa, na huko ndo maisha yetu yatakapokuwa Afrika.
Usiniambie baby.
Kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri sana.
Ukweli baby, bora tuhamie huko kwa sababu mimi kiukweli ule Hashim baby ananikosesha amani. Unajua ni mtu ambaye anaingia katikati ya mapenzi yetu.
Salama mambo. Za siku.
Poa vipi? Nzuri.
Ah, shoga yangu nakuona mambo sio mbaya. Nilikuwa na picha zangu naelekea hivi.
Unaenda wapi sasa?
Mission Town tu nipo na shemeji yako mishemishi.
Haya bana, nashukuru kwa kunisalimia.
Nafurahi kukuona pia lakini sijui hata nakwambiaje. Maana nashangaa hata uniambie.
Kukwambia nini?
Wewe kwani una habari?
Mimi sina habari yoyote. Kuna nini kwani?
Hapana. Huna habari yoyote?
Kwa nini kufiche mami? Sina habari yoyote, sijui kitu.
Ah, nitakuwa siamini.
Kuna nini kwani?
Wewe.
Kweli?
Hivi yule alikuwa anataka kuwafungisha ndoa hivi majuzi, si mchungaji Oswald?
Oswald ya, yani Oswald.
Ndio maana nilikuwa nalifahamu hilo. Sasa.
Ni mchungaji Oswald ndo atafunga ndoa ya mimi na wazee.
Lakini huwezi kuamini wala huwezi kulipokea, itabidi ulipokee. Nimezipokea tu hivyo juu juu kwamba fariki. Sasa sijajua kama kafa na ajali, alikuwa anaumwa, naambiwa tu yule mchungaji kafariki. Labda nitapokea au kwa sababu nimeshakwambia utafuatilia. Utafuatilia hata kwa waumini wake. Utakuwa unalifahamu hilo.
Asante.
Ah, pole shoga yangu, itabidi upige moyo konde, hamna namna. Lakini Mungu akutie nguvu eh.
Asante. Asante.
Pole. Bye.
Anko, mambo poa.
Poa, mambo vipi?
Mimi nachokuleta samani, nilikuwa naulizia kwa director Kitovu.
Naitwa Wajina. Hauko mbali sana. Jamaa mmoja mwenye mandevu ndevu.
Ya, nadhani atakuwa ndo huyo mwenyewe.
Unaona barabara hii hapa? Ukinyosha moja kwa moja, barabara ya kwanza ni barabara kubwa ya lami. Ya pili pia iko mkono wa kulia ya vumbi. Ya tatu ni kiuchochoro fulani hivi, kuna kibao kimeandikwa Director Kitovu. Pale hata mtoto mdogo muulize, utakuwa umefika. Sawa? Sorry.
Wajina.
Ah, wewe mshikaji unazingua bwana.
Ha? Mbona kawaida?
Sasa kawaida ipi?
Vipi, mbona kwanza mko hapa barabarani nini?
Hamna tu sister, kuna sehemu alikuwa anataka kwenda, swali alikuwa anauliza.
Eh.
Si utakuwa umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Ah, poa, bye.